Haluta, haluta. Kabla sijaongea, naomba kwa namna ya pekee niwatambulishe watu wawili. Naomba mtambue vile vile kwenye msafara wangu nimeambatana na mwenyekiti wa mjini Othman Kibwana, kiboko ya Maalim Seif.
Bado wakati naondoka Zanzibar, Wazanzibari wenzangu kama mimi na akina Shaka waliniambia, ukifika mkoa wa Ruvuma tunataka tuwasikie watu wa Ruvuma, sauti zao zinafika Zanzibar. Nataka leo nishindane mimi na nyinyi, hakuna kushusha pumzi, sawa?
CCM oye!
Wamesikia. Nizungumze kwa ruhusa ya katibu, kuambia tusifanye mchezo na Chama cha Mapinduzi popote pale katika mipaka ya Tanzania yetu. Tukizungumzia Tanzania bara tuko CCM, na tukizungumza Tanzania visiwani tuko CCM. Nawaomba sana katika jambo ambalo la urithi na la msingi tulioachiwa na waasisi wetu ni muungano. Wapo wanaopita wanaosema kwamba eti hawautaki muungano, hao ni waongo. Sasa ili kuthibitisha hili kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi, nawaombeni sana, itakapofika wakati wa kura za maoni, sote tuende tukaseme ndio kwa katiba inayopendekezwa, ndio kwa katiba inayopendekezwa. Vijana wa Chama cha Mapinduzi tukisema ndio, maana yake ndio hiyo hiyo, hakuna nyingine. Na wao wapinzani wakija wakisema hapana, kwa taarifa yao wanasema hapana kuliko hiyo. CCM oye! Asante sana.
Ukimwona tu anafanana pesa pesa huyu.
CCM oye! Songea safi! Kwa mara nyingine tena nawashukuru wana Songea. Nafika Songea kwa mara ya pili sasa kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nitaongea chache moja. Mwenyekiti wangu hapa wa mkoa wa mjini ndugu Osman Kibwana alishaongea kuhusu muungano. Lakini na mimi nagongelea msumari hapo. Nyasa iko wapi? Nyasa inapatikana wapi? Ruvuma, eh? Sasa nikwambieni siri moja. Rais wa kwanza wa Zanzibar baada ya mapinduzi, Sheikh Abeid Amani Karume, ni Mnyasa. Mnafahamu hilo? Hamjui? Sasa leo nakwambieni kwa nini tunadumisha muungano huu. Tunadumisha muungano huu sio kwa makaratasi kama wanavyofikiria au Chadema na Ukawa. Tunadumisha muungano huu kwa sababu ya damu. Tumeungana nchi zetu mbili hizi huru kwa sababu ya damu zetu. Sisi ni ndugu, sisi ni wamoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Ndugu zangu Wanasongea, mimi sio mgeni kwenu, ni mzaliwa wa Litembo niliyesoma Likonde pale, baadaye nikaenda kusoma Mbeya Meta Sekondari, nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikawa mtumishi wa umoja wa vijana wa CCM, baadaye CCM, baadaye nikawa katibu wa mkoa wa Morogoro, baadaye wakubwa akasema tusaidiane kama mtendaji mkuu wa jumuiya ya umoja wa vijana. Kwa sababu ninyi ni wenzangu, nitaongea lugha ambaye tutaelewana. Zalelo Zamahengu, leo nitaongea mama nimesahau na Zamagogo. Hapo vipi? Imekaa sawa eh? Leo nitaongea mambo matatu kwa ufupi sana. La kwanza, naomba nichukue fursa hii kuwapongezeni na kuwashukuru wana Ruvuma, hususani wilaya ya Songea mjini. Kwenye serikali za mitaa mmeonyesha imani kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi kwa kuwapatia mitaa mingi CCM.
Mambo haya mkuyafanya kwa bahati mbaya, mliyafanya haya kutokana na historia ya utumishi uliotukuka wa Chama cha Mapinduzi. Ingawa kuna hapa na pale mliwajaribisha, mimi nasema kufanya kosa si kosa mbaya, kufanya nini? Kurudia kosa, kwa sababu mmethibitisha kuna tofauti kati ya dereva mwenye leseni na dereva mwenye lena. Dereva mwenye lena hawezi ukafika Lisaboni, lazima upate ajali. Dereva lena huwezi ukafika Mbinga, ukifika njia panda tu ya Pelamio chali. Dereva mwenye leseni huendesha gari kwa umakini, huangalia vioo vyote viwili, cha kulia na cha kushoto, na kingine cha kuendeshea cha katikati, ili asisababishe ajali. Dereva makini CCM ameendesha kwa muda wote bila kusababisha ajali, lakini kutokana na demokrasia mkasema labda tumjaribishe na huyu Lena, huenda anaendesha vizuri. Mmethibitisha wenyewe, mmempa gari, mmepinduka. Hakuna cha barabara uliotengeneza, hakuna cha maji kisima hata kimoja alichowapatia, hakuna cha zahanati, hakuna cha shule, ila kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinawapenda hakikuacha kujenga serikali za sekondari za kata. Hata kama kata ilikuwa kwa mpinzani, sisi tulisema kwa kutupatia nafasi ya urais na kutunyima udiwani hamaanishi kwamba sisi sio madereva, ila mmetaka kumjaribisha huyo Lena kuona kama anaweza kuendesha. Bahati nzuri amewathibitishieni hana uwezo wa kuendesha. Tumsaidie kabla hatujapata ajali nyingine, niwaombeni tumpumzishe, tumpumzishe, tumpumzishe kwa sababu ametuthibitishia hana uwezo wa kuendesha. Tumpumzishe kwa sababu ametuthibitishia hakuna alichotuletea zaidi ya kutukana tu. Tumpumzishe kwa sababu ametuthibitishia kazi anayeweza ni kuwafanya watu waandamane, vijana wetu wanywe viroba, watembee barabarani, alafu wapigwe virungu na polisi, wao wawahi kupiga picha kupeleka Ulaya kwa wafadhili, waendelee kuwafadhili. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunawaambia hakuna mtu hata mmoja atakaye kwenda Ikulu kwa kupanda kwenye damu za watoto wetu. Tunasema na tunawahakikishia hakuna mtu atakaye kwenda Ikulu kwa kuwaandamanisha watu, kwa kuwafanya watu wawe mtaji wao wa kisiasa. Kama kweli walikuwa na mapenzi mema na ninyi, kwa nini kwenye maandamano wao hawakuwa mbele? Mmeuliza hata siku moja kwa nini watoto wao kina Freeman Mbowe na kina Slaa wako mbele? Maandamano wanatutangulizia vijana wetu wa Lisaboni wapite pale Mwembe Chai wapigwe na polisi, alafu wawahi kupiga picha, wanakimbia Ulaya, wanapata pesa, wanakuja tena kwenye maandamano. Tumewaambia mwisho, sisi Wanasongea tumekataa na tunaendelea kukataa, hatutakuja kuandamana kwa upuuzi kama huo. Hatutaendelea kuwatajirisha kisiasa. Tumewapatia kakata kamoja tu kelele, ya tungewapatia jimbo. Tafsiri yake hawa watu tungewapatia jimbo kuanzia asubuhi mpaka jioni, tusingekuwa tunalima, wangetuandamanisha tu. Hivi nyinyi mliona wapi dunia hii watu wakafanya maandamano kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu wakagawana maandamano wakala? Wapi huko? Hizi akili matope. Na mimi ni waase vijana, vijana tunawapenda sana. Baba mzazi humpenda mtoto wake, humwambia huu moto. Baba mzazi hawezi akampatiliza mwanaye, hawezi akampeleka kwenye matatizo. Kulikuwa na mfalme mmoja, wote mnamfahamu, ameandikwa sana kwenye Biblia, anaitwa Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani ndiye anajulikana kuwa ni mfalme mwenye busara kuliko wafalme wote duniani aliyowahi kutokea. Siku moja ilitokea wamama wawili walijifungua mtoto. Baada ya kujifungua mtoto akalala moja kitanda hiki, mwingine cha jirani. Kuna mama mmoja Akamlalia mtoto wake akafa. Alichokifanya yule mama, akabadilisha yule mtoto, akambadilishia mama wa jirani. Bwana mama anamjua mtoto wake. Asubuhi kulivyopambazuka, mama akasema huyu mtoto aliyekufa si wa kwangu. Yule akasema hapana, huyo wa kwako umemkandamiza. Wakaenda kwa Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani akawauliza, huyu mtoto wa nani? Kila mmoja akasema ni wa kwake. Mfalme akasema sawa, askari njoo na panga lenye makali pande zote mbili. Wewe unasema wa kwako ndio, na wewe unasema wa kwako ndio. Akasema askari, hebu mpasue mtoto katikati vipande viwili, utumpe nusu na utumpe nusu, ugomvi uishe. Yule mama ambaye mtoto si wa kwake akasema asante sana mfalme, umefanya jambo la maana, tumpasue tukose wote. Yule mama mwenye mtoto wake akakumbuka miezi 9 aliyemweka mwanae tumboni, akakumbuka tumbo la uchungu lilivyomuuma, akapaza sauti akamwambia mfalme, hapana, usimpasue huyo mtoto, mwachie, mpe huyu. Huyu mtoto ni damu yangu, akikuwa ataifuata damu yake. Mfalme baada akaona hivi akasema, sasa natambua mtoto ni wa nani. Mama, chukua, huyu ni mtoto wa kwako, wewe uliosema tumpasue, weka jela. Haya ndio wanayefanya Chadema, wanasema muandamane, tupasue mbao, tukose wote. Mwenye uchungu na mwanao huwezi kumpeleka kijana wako akapigwe mawe akapigwe mabomu, na wakati unajua umeandamanisha watu pasipo kufuata sheria. Ukimpenda mtoto wako na ukataka akasoma, huwezi ukakataa tusijenge maabara ili wanawetu wasome. Bado kweli mwana wa mtoto wa kweli atahakikisha mwana anakwenda shuleni, anasoma na anaendelea. Baba wa kweli na mama wa kweli atahakikisha kwamba tunajenga shule zetu za sekondari za kata ili watoto wetu waende shuleni wasiwe ombaomba. Hawa hawana mapenzi na ninyi kwa sababu wao wanataka pasua kichwa tukose wote. Wanataka tusijenge maabara, tusijitolee. Wanataka tusijenge shule za sekondari za kata. Tukizijenga wanakejeli, eti wanaziita yebo yebo, wanaziita eti kima cha mbuzi, eti wanaziita kayumba. Hivyo hawana akili. Mimi niliposoma miaka hiyo, mimi naanza kusoma darasa la kwanza, mkoa mzima wa Ruvuma ulikuwa na sekondari tatu tu. Sekondari za serikali ilikuwa Songea Boys, Songea Girls pamoja na Kigonsera. Baadaye ziliongezeka sekondari nyingine 4 za wamisionari. Maana yake iliongezeka Abasia ya Hanga kwa kusomea uburuda wala kusomea elimu nyingine, seminari ya Likonde ambayo nilisoma na mimi, alafu ilikuwa Peramiho Girls, ilikuwa Chipole Girls, na shule nyingine zamani ilikuwa Domestic Maguu ikaitwa St. Agnes kama mnakumbuka. Sasa mimi nawaambieni, katika kipindi kile hakukuwa na high school hata moja. Wale watu ambao walikuwa wamefeli kwenda darasa la saba, ukikosa kwenda shule hizi, kulikuwa na shule moja tu ya wazazi, ilikuwa inaitwa Mkinga Secondary School, iko kule Mbinga. Kwa wanaojua, kama nyi watoto vijana mjue, sisi tunawapa darasa na mtajua. Hata kama vichwa vyenu vya manyigu tutashindilia mpate akili, mjue tulikotoka. Leo hii kila kata tunaweka sekondari, mnapita hehehe. Hivi nyinyi mnajua mpaka 1000, mnisikilize kwa makini, 1997, 1997 mkoa wa Ruvuma ulikuwa na high school mbili tu, moja Songea Boys, nyingine Likonde Seminari. Kigonsera imekuja 2008, imekuja baadaye sana, zikaenda nyingine zikaboreshwa. Leo tunaweka kila kata ili sisi tulioko Ruvuma tusiwe nyuma kwa umaskini, tupate elimu nzuri. Watu wanabeza hivi, wanajua mtu aliyekuwa anakosa, ukikosa kwenda Songea Boys, ukikosa kwenda Likonde, na Likonde wanaokwenda ni maburude na mapati, manake sisi wa dunia kule sio kwetu, manake inabaki hii moja, inabaki ya Songea Boys. Ukikosa ile, labda kama mzee ana uwezo kidogo, anaweza akakusaidia ukasome Irambo Mbeya, ukasome Meta Mbeya au Sangu Mbeya. Wenye umri wa kwangu na zaidi ya kwangu wanajua, watuambie kabla 1997 high school ilikuwa ni ipi?
Na tuna Kigonsera, tuna Songea Girls, tuna Peramiho Girls, tuna kila kata sekondari zenye viwango vya juu. Tunajenga ili tuondokane na umaskini, ili tuendelee. Wanataka sisi tuendelee kuandamana, hatutaki shule ziendelee. Mimi niwaambieni, Mwenyezi Mungu kawajalia Wanaruvuma wakawa na vichwa vyenye akili, na nitawapa kwa ufupi tu historia. Mzee Gama kichwa chake kilitulia. Wapo akina Simon Mbilinyi vichwa vyao vilitulia. Wako akina Mbawala vichwa vyao vilitulia. Wako chungu mzima kina Engineer Stella Manyanya wako hapa chungu mzima. Utakwenda kina Dr. Emmanuel Nchimbi chungu mzima. Hawa watu wote ukiangalia historia yao hawakusoma hapa. Walianza kusoma hapa kwa sababu ya ukosefu wa elimu, walienda kusoma jirani. Leo tunaongeza elimu tupate madokta wengi, wenzetu wanatubeza. Na nyinyi vijana mlivyokuwa na akili za kima cha mbuzi, mnashangilia upuuzi, mnashangilia msisome ili muendelee kusukuma magari yao. Ni aibu kwa Wanasongea, ni aibu. Haturuhusu hili na hatutaruhusu kamwe, kwa sababu moja tu, tuna uchungu na mtoto wetu. Baba anayependa mtoto wake atahakikisha kwamba mwanaye anafanikiwa. Wanataka tuandamane tu tupate hizi elimu za hovyo hovyo hizi, baadaye tuendelee kuwatumikia tu watumwa. Hatutakuwa watumwa hata siku moja. Hata mkizibeza shule zetu tutazijenga, tutazijenga kwa mkono wetu, na watoto wenu wala hatutawafukuza, waleteni wasome, tutafuta ujinga. CCM oye! CCM oye! Jamani, yule mtu wa muda nisaidie nisije nikakiuka taratibu. CCM oye! Unajua ukiwa kanisani we askofu, ukiwa kanisani awe padri, ukiwa kanisani we kama mchungaji, ukiwa msikitini we kama shekh, huwezi ukasoma ile ibada mwanzo mwisho ukamtaja Mungu ukasahau kumtaja shetani. Haiwezekani. Lazima utamtaja Mungu we, lakini kabla hujamaliza utasema jamani, Mungu tunaye, lakini na shetani pia yupo. Pamoja na haya mazuri niliyosema ambaye anafanana na Mungu, naombeni kwa dakika chache nimseme shetani kidogo. Au Ukawa ni kama mashetani. Mumuogope Ukawa, mumuogope Chadema, mumuogope Kafu, kama Wakristo mnavyomuogopa shetani, kama Waislamu mnavyomuogopa shetani. Muyaogope matendo yao kwa sababu yanaweza yakawafikisha jehanamu kama maandiko yanavyotuambia. Yaani haiwezekani katika akili timamu wewe ukampeleka mtoto wa mwanamume mwenzako, mtoto wa mwanamke mwenzako mbele, akapigwa na polisi, alafu wewe cha kwanza damu zinamtoka, unakimbilia kupiga picha baada ya kumpeleka hospitali kuituma Ulaya. Mambo ya aibu, mambo ya hovyo. Alafu cha ajabu, kuna watu wachache hapa wanashangilia. Unashangilia kumwona mwenzako Lisaboni kapasuka kichwa, unashangilia hilo, alafu anapita eti unamuita mkombozi. Mkombozi aliyekutoa sadaka. Mimi niwaambieni hakuna sadaka nyingine zaidi ya Yesu. Hizi nyingine zote photocopy. Yesu alipotoka alituambia yeye ndio sadaka ya mwisho, hakutakuwa na sadaka nyingine. Ukiona sadaka hizi nyingine za kichawi na za kishirikina. Na mimi niwaambieni vijana, wazee sina maelezo nao. Hao wazee mmetulia vizuri sana. Kwanza mmekaa hapa, mimi nimependa. Pigeni makofi na vigelegele kwa wazee. Hebu wazee simameni. Hebu wazee tusimameni. Jamani, sisi huku sasa chungu mzima wayao, Wabena, wa Makonde wote tuko. Ukiangalia wazee umri wao unaonyesha hekima na busara. Tafuteni kwenye mkutano wa Chadema kama mtawakuta wazee wamekaa hivi wakionyesha busara. Na mimi nawaambieni, mimi nitizame tu, hawa ni wachache, wengine wale kule wamekaa wazee safi kabisa busara. Bibi yangu amekaa kule, mwingine akasimama kule busara, wengine wazee wale kule wamekaa wamejaa busara na hekima. Tafuteni mkutano wa Chadema kama mtazikuta hizi busara. Hakuna ukoo wenye watoto tu, hakuna ukoo wenye wazee tu. Ukoo bora unakuwa na watoto, vijana, wake kwa waume, wazee. Asanteni sana wazee kwa kuja. Sisi tunachotaka kuhakikisha kitu kimoja wazee, hiki chama kiko kwenye mikono salama, mmekilea, mmekitunza, mnatukabidhi sisi tukiwa na nguvu, na tunahakikisha hizi nguvu tunazitumia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mmeona wale waliopanda hapa, hakuna mwenye kwashakoo, wote wameshiba, wako vizuri.
Na tungekuwa na muda wa kutosha, na tungekuwa na muda wa kutosha, kila mmoja pale angepiga maneno hapa, hii Songea ingebadilika, ingebadilika. Mimi nawaambia ikata tumewazimisha tu, hakuna walichokifanya na hatuna sababu ya kuwapatia. Hawa ni kuweka pembeni. Wanajidai wanajiunga kwa muungano wa Ukawa. Bahati nzuri nimshukuru Rais, alituonaona kidogo vijana. Shaka yule pale alikuwa kwenye bunge la katiba. Shaka simama bwana. Huyu alikuwa kwenye bunge la katiba na mimi nilikuwepo. Sisi ndio tuliosema mbili zinatosha, tatu za nini? Moja na moja ni ya tatu imetoka wapi? Sasa tunawaambia moja na moja ni mbili, wanakasirika. Kama wanaweza siasa, kwa nini wasingekaa bungeni sijadiliane kwa hoja mpaka mwisho? Kilichowatoa nje ni nini? Leo wametoka nje, tatu hazipo, ziko mbili, eti wanakuja kwenu wanawaambia mpige kura ya pana. Mimi niwaambie ni kitu kimoja, toka Tanzania imeumbwa na Mwenyezi Mungu, hakuna hata siku moja kwenye katiba zilisemwa haki za mkulima. Kwenye katiba inayopendekezwa haki za mkulima zipo. Toka nizaliwe sikuwahi kuona wanasema haki ya mfugaji. Kwenye katiba inayopendekezwa ipo. Sikuwahi kuona wameandika haki za wazee. Wazee wangu, hii katiba nzuri na nyinyi sasa hivi inawataja, wala msio na shaka, nyinyi mmo. Katiba imesema haki za watoto. Kwa mara ya kwanza katiba imetupa sisi vijana haki za vijana, na kwa mara ya kwanza tutakuwa na baraza la vijana lisilofungamana na chama chochote. Sasa Lissu na wenzake bwana wana akili fupi sana. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Livingstone Lusinde, mbunge wa Mtera. Ana mfano wake ambao mimi naona ule mfano una akili sana. Anasema akili zao Chadema kina Lissu zinafanana kama na mtoto wa Daniel wa kibajaji anaitwa Isaya. Sasa Isaya siku moja mama yake alikuwa anaoga ndani. Baada ya kuoga akawa anavaa. Sasa baba mtu anatoka anakwenda chumbani, Isaya akasimama mlangoni akamwambia, baba usiingie, mama anavaa. Sasa akili za kina Lissu ni kama za Isaya. Sasa baba asingeingia mle ndani, Isaya ingepatikanaje? Yaani hilo ndio swali.